ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa, na leo biidhnillahi taala tutakumbushana kuhusiana na dhulma za kijamii. Dhulma za kijamii. Na dhulma za kijamii ni dhulma ambazo zimeenea katika jamii yetu. Mbali na kwamba dhulma hizi za kijamii zilikuwa ni zile sifa au ile sifa iliyopatikana wakati wa ujahilia, na hususa dhulma hii ambayo tunataka kuiongelea ni dhulma ya mume kumpiga mke, kumchapa mke. Uislamu uliokamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuja kumkirimu mwanamke, umekuja kumheshimu mwanamke, umekuja kumpatia mema na mazuri mwanamke, umekuja kumnyanyua cheo mwanamke. Ni miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa na sheria, kama tutakavyokuja katika ukumbusho huu, silsila ya ukumbusho huu. Katika jamii tulivyo za kilimwengu, kuna baadhi ya jamii mwanamke ambaye ni mke katika nyumba haoni raha ikiwa hakupigwa. Kupigwa yeye kulingana na ada na desturi zao, yeye kupigwa ni kuonyesha ya kwamba mume anampenda. Kwa hivyo mume lazima amchape ili yale mapenzi yaonekane yapo. Mume akitompiga mkewe, mke anaanza kujishuku, labda huyu karibuni ataniacha, huyu labda anipendi tena. Na kuna baadhi ya jamii hususa kwetu Kenya ambao wanawake wanawacharaza wanaume mpaka wanakwenda kuchukua P3. Wanawake ndio wenye kuwacharaza wanaume. Na kuna chama hapa kwetu Kenya cha wanaume ambao wamecharazwa, wameunda chama cha kutaka kusaidiana dhidi ya kichapo wanachopata nyumbani. Sasa hii ni miono na ada za jamii ambazo zipo. Uislamu ukaja kati na kati hapa. Mume kwa sababu ndiyo mkubwa wa nyumba na mwanamke anaonekana ni mwanadamu aliye dhaifu, huyu amehifadhiwa zaidi kwa maelekezo ya kwamba wewe mume usimchape. Kuna baadhi ya nyakati ambapo sheria imemruhusu mume amchape mke, lakini kuna misingi yake ambayo utakuja kuiona. Uanzie wapi, ikifika hadi gani ndio unaweza kumchapa, kichapo aina gani kinaruhusiwa, kichapo aina gani hakiruhusiwi. Kwa hivyo mume hafai kumchapa mke, na mke vile vile anapomchapa mume ameingia katika dhulma. Sasa kwa sababu vile vichapo tunavyovipata katika ulimwengu zaidi wanawake ndio wanachapwa, ndio sasa tutaangalia sheria inatuambiaje. Mwanzo sheria inachotuambia ni kwamba muishini, kaeni na wake zenu kwa wema. Kwa hivyo Mume kumchapa mke inakwenda kinyume na kuishi naye kwa wema. Allah jalla jalalu anatuambia katika Suratu Nisa aya ya 19, waashiruhunna bilma'rufi, kaeni ishini na wao kwa wema. Sasa wema, kuwa utaishi naye kwa wema ni kwamba hufai kumchapa. Kumchapa si katika wema. Ili ni jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuliangazie au liingie katika akili na likae barabara katika akili zetu sisi wanaume. Jambo la pili, alwuquu fi ithmi dhulm. Kuchapa ni kuingia katika dhambi la dhulma, katika dhambi la dhulma. Wa dhulmu haram fil kitabi was sunna, na dhulma imekatazwa, imeharamishwa, imepigwa vita vikali katika kitabu, katika Qur'ani na katika Sunna. Na mwanamume kumpiga mkewe ni dhulm bayin, ni dhulma iliyo wazi, dhulma iliyo wazi bayana kabisa. Na tujue ya kwamba mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqu dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyama. Ogopeni sana dhulma, ogopeni sana dhulma. Yani msiingie katika dhulma, kwa sababu ya dhulma, dhulma ni viza totoro siku ya Kiyama, siku ambayo tutakuwa tunataka mwangaza, tunataka nuru ya kuweza kuona njia, liyudhia lana tariq, ili ituonye njia, ili itumulikie katika barabara, tuweze kupita katika ile barabara tunavyotakiwa. Na ndiyo wanafiki siku hiyo na makafiri watawaambia waumini ya kwamba hebu wakisheni taa zenu, kwa sababu taa zao kila katika mwanadamu atakuwa na mwangaza kwenye mkono wake. Sasa zao zitazima, za waumini zitakuwa zinawaonyesha njia. Kwa hivyo tumulikieni na sisi. Lakini haitowezekana siku hiyo, siku ya Kiyama tutahitaji. Na hii ni hadithi ya Muslim, hadithi nambari 2578. Waqala ta'ala, na hii ni hadithi al-Qudsi kama ilivyo katika 40 an-Nawawiyya, hadithi ya 24, Sahihi Muslim hadithi ya 2577. Ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Enyi waja wangu, na Allah anatuita kwa jina la waja kwa sababu sisi tunatakiwa tunyenyekee, tunatumwabudu yeye Allah jalla jalal. Enyi waja wangu, hakika yangu mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ni dhalimu kwa waja. Allah si dhalimu, Allah ni mwadilifu. Kwa hivyo anatuambia ya kwamba yeye ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake, waja'altuhu bainakum muharrama, na akaifanya na kajalia ya kwamba baina dhulma baina yenu ni haramu, fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane, kwa hivyo msidhulumiane. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah anatuambia wasawabu min alqawl, sawabu na lililo sawa katika maneno, katika kauli, fi dhalika indana annahu, na lililo sawa katika maneno kwetu sisi ni kwamba si jaiz, haifai li ahadin, kwa yeyote kumpiga mwingine yoyote katika watu. Yani haifai kwa mtu kumpiga mtu mwingine, haifai kwa mtu kumpiga mkewe wala mke kumpiga mume, haifai baba kumpiga mtoto wala mtoto kumpiga baba wala mama, haifai mtu kumpiga rafiki yake wala rafiki kumpiga mtu. Yani kupiga ni jambo ambalo halifai. Wala adhahu, wala kumuudhi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa jambo ambalo ni la sawa, ni la haki. Na jambo ambalo ni la sawa, jambo ambalo ni la haki limeelezewa bayana katika sheria. Sheria haijaacha kitu.
Kwa hivyo maudhi na kupiga ni mambo ambayo hayafai. Liqauli taala, kwa kauli ya Allah jalla jalalu, kwa kauli ya Allah, walladhina yudhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hakika na wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake pasi na kosa lolote kutoka kwa wale ambao wanaudhiwa, basi wale wenye kuudhi fakad ihtamalu, wamebeba buhtanan, wamebeba dhulma kubwa, wa ithman mubina, na dhambi lililowazi. Suratul Ahzab aya 58. Ibn Jarir anaendelea, sawaan kana almadhrub, sawa yule mwenye kupigwa ni imraa, ni mwanamke, wa dharibuha zawjaha, na mwenye kumpiga ni mumewe, au mamluk au mamluka, au ni mtumwa kijakazi, mtumwa wa kiume au mtumwa wa kike, na mwenye kupiga ni maulahu, ni bwana wake, au nana, au kana saghiran wa dharibuhu waliduhu, au ni mtoto mdogo na mwenye kumpiga ni nani? Ni mzazi wake. Haya yote ni mambo ambayo hafai. Kwa hivyo kupiga ni katika dhulma, na Allah jalla jalalu amekataza dhulma. Jambo la tatu ni mukhalafa, ni kule kwenda kinyume na al-amru, na ile amri biadami dharb al-mubarra, kutochapa kichapo kenye kuleta madhara, chapo kenye kuleta madhara. Kuna unapochapa kichapo ambacho kinaudhi, kichapo ambacho kinaleta madhara, basi wewe umeingia kwenda kinyume na amri hiyo. Na hii ni kwa kauli Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu wa ardhahu, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fi hajjatil wadai, katika hija ya kuaga, ittaqullaha fin nisa, muogopeni Allah sana juu ya wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna, hakika yenu nyinyi mumewachukua wao, bi amanillahi, kwa usalama unaotoka kwa Allah, kwa amani inayotoka kwa Allah. Wastahlaltum furujahunna, na ikawa halali sehemu zao za siri, bikalimatillah, kwa lile neno la Allah. Qabiltu, nimekubali. Yule mwenye kukuozesha anakwambia ukae na mke wako kwa wema, ukae na mke wako kwa wema. Ikiwa imefika wakati ya kwamba mnataka kuachana, pia muachane kwa wema, usiwe na maudhi katika kuachana vile vile. Kwa hivyo nyuchi zao, sehemu zao za siri zimekuwa ni halali kwenu kwa sababu ya lile neno la Allah. Walakum alayhinna, na ninyi muna haki juu yao, an la yu'tina furushakum ahadun takrahunahu, wasiwe ni wenye kukaa katika matandiko yenu au kuingia katika nyumba zenu yoyote ambaye mnamchukia. Fa in fa'alna dhalika fadhribuhunna, ikiwa watafanya hivyo, namwambia fulani asiingie, asikae kwenye kitanda changu, asiingie katika nyumba yangu, na wewe mke ukampatia ruhusa kuingia, basi hapo naambiwa fadhribuhunna dharban ghaira mubarrihin, wachapeni kichapo kisicho na madhara. Walahunna alaikum rizquhunna, na wao wana haki juu yenu. Kwa hivyo nyinyi mna majukumu juu ya wake zenu. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, chakula chao na kivazi chao kwa wema, chakula chao na kivazi chao kwa wema. Hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 1218. Na ni wajibu unapofikia wakati ya kwamba wewe unafaa kuchapa, kichapo kiwe ni kile ambacho hakileti madhara wala hakimtoi damu, hakileti madhara wala hakitamtoa damu. Wa an yatawaqa fihi alwajh, na ajiepushe uso, wal amakinu almukhawifa, na sehemu ambazo zinaweza kuleta madhara. Lianna almaqsud, kwa sababu lengo minhu at-ta'dib, Lengo la kichapo kilichowekwa na sheria ni kumpatia adabu peke yake, la al-itilaf, siyo kuleta madhara. Li khabar, kwa sababu ya hadithi iliyoko juu, hadithi iliyoko juu, yani wadhribuhunna dharban ghaira mubarrihin. Kwa hivyo ni muhimu sana ya kwamba mambo haya tuwe tutayatilia maanani ili tusiingie katika madhambi, na madhambi yenyewe ya dhulma si ndogo, ni kubwa. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbusho umeshinda mada yetu za kawaida.